Majina yangu naitwa Joshua Fred Kobilo, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Wami, lakini vile vile ni mshiriki katika klabu ya Sauti Yangu inayosimamiwa na shirika la Sawa Wanawake Tanzania. Nimefurahi kiufupi kuwepo katika klabu hii, maana nimejifunza mambo mengi ukilinganisha na hapo awali kabla sijawa balozi wa klabu hii, maana nimejifunza haki zangu kama mtoto, wajibu kama mtoto, na natakiwa nifanye nini kama mtoto. Pia vile vile nimeweza kuelewa njia mbalimbali ikiwemo njia ya kuweza kupata haki yangu kwa njia ya rufaa. Kiufupi nimeweza kufurahia kwa michezo iliyoonyeshwa kwa vikundi mbalimbali, lakini vile vile kiufupi mimi naamini kama balozi na kama mshiriki wa klabu ya Sauti Yangu, kwa vitu nilivyojifunza nami nitakuwa balozi mzuri kuweza kwenda kuelimisha jamii na wazazi waweze kuwapatia watoto haki yao kama vile haki ya kupata elimu, malazi na mavazi. Lakini vile vile nitakuwa mmoja wapo kati ya wapiganiaji wakubwa wa haki za watoto ili watoto waweze kupata haki zao na bila kwenda kuonewa kitu chochote.
Ninayo furaha kuwa ni mshiriki katika azimio hili ambalo nimesaidiwa na kubaloziwa na shirika la Sawa Wanawake Tanzania linalodhaminiwa na Child Fund Korea. Mwanzo nilikuwa sijui jinsi gani ambavyo naweza nikapata haki yangu pale ambapo nitakuwa nimefanyiwa ukatili. Watoto wenzangu na washauri kwanza, pale ambapo napitia ukatili wowote wanatakiwa waweze kufika One Stop Center, kwani One Stop Center ni sehemu ambayo inapambana na kuzuia ukatili wa watoto.